الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا نور قلوبنا قرة أعيننا محمد صلى الله عليه عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. أما بعد، nikimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, mlezi wa ulimwengu mzima. Mwisho mwema ni kwa wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu katika maisha hii ya dunia. Yeyote yule ambaye mwenye kumwogopa Allah katika maisha hii ya dunia, siku ya Kiyama atakuwa nafasi iliyokuwa nzuri, na hakutopatikana waadui hiyo siku ya mwisho isipokuwa kwa wale ambao waliodhulumu nafsi yao. Nimekiri kwa moyo na kusema kwa ulimi kuwa hakuna mwingine wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Umoja wake hana msaidizi katika kazi ya uumbaji wake. Nimekiri mara ya pili, hakika Bwana wetu mtume wetu Muhammad, kitulizo cha macho yetu, furaha ya nafsi zetu, Bwana Mtume Muhammad, na juu ya ahli zake na masahaba wake pia na Waislamu wote kwa jumla. Ndugu zangu Waislamu, nawahusia na kutokuisahau nafsi yangu, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Allah. Leo ni tarehe 26 mwezi wa sita katika kalenda ya Kiarabu mwaka 1446 kama sikusahau. Hivi inabaki ni siku 4 tuingie katika mwezi wa Rajab. Wasia wangu ni tumuogope Allah. Ikiwa kama tutamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yetu ya dunia itakuwa maisha yaliyokuwa mazuri zaidi, na kama tutashindwa kumwogopa Allah, maisha yetu ya dunia na mbele yake Allah itakuwa ni hasara. Allah atukinge na adhabu ya moto wa Jahannam. Ibadullah, enyi waja wake Allah, ittaqullah haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi waja wake Allah, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa, mauti isimfike mmoja wetu kabla hajawa Muislamu maalum. Mauti isimfike mmoja wetu kabla yeye mwenyewe hajajikonfirmeke mimi ni Muislamu. Atakwa, ucha Mungu, hiya wasiyatullahu lilawwalina wal akhirin. Ucha Mungu ni konsei, ni shauri ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alituwashauria sisi umma wa Nabii Muhammad na wale ambao waliotutangulia, tumuogope Allah. Allah anatuambia katika Qur'an, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah subhanahu wa ta'ala anahakikisha kwa hakika Allah alitushauri, alitupa wasia mimi na wewe na wale ambao waliopewa kitabu kabla yetu, wale ambao waliopewa Zabur, Injil na Taurat, wafanye nini? Anittaqullah, mumuogope Allah. Ni sisi umma wa Nabii Muhammad na wale ambao waliotutangulia, ni lazima tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala sio kwa kusema katika midomo, ni matendo. Matendo yako ndio itakonfirmeke huyu ni mcha Mungu. Atakwa hiya Rusul kiram liaqwamihim, kumwogopa Allah ndio ilikuwa mahubiri, wasia ya manabii ambao waliomtangulia Nabii Muhammad, kama vile Nabii Hud alayhi salatu wasalam aliwahusia watu wake, ala tattaqun, hivi hamuogope Allah? Huyu ni Nabii Hud alayhi salatu wasalam. Baada ya kuwahubiri wa umma wake akawauliza, hivi je, hamumuogope Allah? Nabii Saleh alayhi salatu wasalam baada ya kuwajia kaumu yake kaambia, msichukue ngamia, msimchukue kwa fujo. Kuna makondisho ya kuishi na ngamia, lakini watu sababu ya kuipenda dunia na anasa yake wakafanya kile ambayo walotaka. Nabii Saleh akawaambia watu wake, ala tattakun, hivi hamuogope Allah? Enyi umma wa Nabii Muhammad, hivi na mimi na wewe hatumuogope Allah kweli? Kwa haya mengi ambaye anatufanyizia, kwa haya mengi ambaye anatusamehe, kwa haya mengi ambaye anatuachia muda tufanye, kweli hatumuogope Allah? Tunajifanya kama mimi na wewe ndio tulijiweka katika hii dunia, na ili hali muda wetu unabaki ni muda mdogo zaidi. Attaqwa, ucha Mungu, hiya wasaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumwogopa Allah ni usia ambaye Mtume Muhammad kamuhusia sahaba wake Muadh bin Jabal, kimwambia ittaqillah haithu ma kunt, ewe Muadh, umuogope Mungu popote pale ambapo utakuwepo. Muislamu, ikiwa kama Nabii Muhammad alimuhusia Muadhi, ilikuwa ni mafunzo kwetu mimi na wewe. Sasa mimi na wewe tumuweke mtume hapa mbele. Mtume anamwambia Rajab, ittaqillah haithu ma kunta wa atba'i sayyi'ata alhasanati tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Muogope Mungu popote pale ambapo utakuwepo, na ufatishe ule ubaya ambao uliofanya jana. Fanya uzuri, sababu ule uzuri ambao utafanya leo ndio utasababisha uvute yale mabaya ambayo uliofanya jana, na uishi na watu kwa tabia iliyokuwa njema. Wewe huwezi kufanya uzuri kama hujakuwa mcha Mungu. Wewe huwezi kuishi na watu vizuri kama hujakuwa mcha Mungu. Kwa hiyo tupandikize kwanza ucha Mungu katika manafsi yetu, ndio tutakuwa watu wazuri. Hii ni usia wa Bwana Mtume Muhammad ambaye kamuhusia Muadh bin Jabal amuogope Mungu popote pale ambapo atakuwepo. Na mimi na wewe, kwa siri ama kwa dhahiri, kwa furaha ama kwa magumu, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, ndio tutafaulu. Kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala hiya ajmalu libas yatazayanu bihi al-abdu. Yule mtu ambaye mwenye kumwogopa Allah anavaa nguo nzuri zaidi, ambaye ile nguo inampendezaka kila wakati. Ni nguo gani hiyo? Allah anatuambia walibasu taqwa huwa dhalika khair, walibasu taqwa dhalika khair. Na nguo ya uchamungu, hiyo nguo ni bora zaidi, ni nzuri zaidi, ambaye hakuna tayari ambaye atakaye shona hiyo nguo wewe uivae. Ni wewe mwenyewe na Mola wako. Imani yako, grandeur ya imani yako ndio itakuwa grandeur ya uchamungu wako, na ndio sifa yako itakuwa nzuri. Kama hujakuwa mcha Mungu, ndugu yangu Muislamu, sifa zetu zitakuwa zinaharibika miji na mijini. Kwa hiyo tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sha'i wasages musulmans, les connaisseurs musulmans wanatuambia nini? Idha lam yalbisu thiyaba min at-tuqa taqallabu uryanan wa in kana kasiya. Ikiwa kama mtu atashindwa kuvaa uchamungu, nguo ya uchamungu, yule mtu hata Hata ye atavaa nguo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu anamkonsidere kama ule mtu iko hivyo, havae kitu. Ikiwa kama mimi na wewe hatuvae nguo ya uchamungu, hatuvae nguo ya crainte d'Allah, mimi na wewe hatujawa na nguo. Usijione kuwa kanzu, koti, hiyo sio kitu, hiyo sio kitu. Unapasha kuwa na nguo isiyokuwa na thamani, lakini kama unamwogopa Allah, hiyo ni nguo bora zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kila umoja ende kwenye magazeti, duka, ende akatafute nguo ya uchamungu. Na hiyo nguo ya uchamungu hauwezi kuipata kwa magazeti yoyote ile, bali mimi na wewe tubadilike kwanza. Mimi na wewe tubadilike na tuipe mgongo dunia. Ukisha kuipa dunia mgongo, kwa kweli unaanza kukokota uchamungu. Na ndio Mungu anatuambia baada ya kumwogopa Allah, piganisha sana mauti isikufike mpaka umekwisha kuwa Muislamu. Attaqwa, ule uchamungu, enyi umma wa Nabii Muhammad, hiya wasiyatu nabii sallallahu alaihi wasallam li ummati. Uchamungu ilikuwa conseil ambaye Mtume Muhammad alitukosea sisi komunote yake. Mtume alitukosea mimi na wewe tuwe na uchamungu. Irbad bin Sariya anatuambia aliwaswalisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam salatu subuhi. Mtume aliingia msikitini Madina akawaswalisha maswahaba wake salatu subuhi. Kisha baada ya swala Mtume akaanza kuwahubiri. Baada ya kuwahubiri maswahaba wote wakalia na Mtume akaanza kulia. Maroho ya maswahaba ikajaa hofu, ikaogopa kwa maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye khairul bariya Mtume Muhammad alikuwa akizungumza. Ndiyo maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, kaannaha mau'izatan muwaddi', kama kwamba haya mawaidha ni mawaidha ya kuagana sisi na wewe. Maswahaba Bwana Mtume Muhammad baada ya kusikia maneno ya Mungu, roho yao ikajaa hofu zaidi, wakaogopa, macho yao yakatiririka machozi, wakamuuliza Mtume kama kwamba hii mawaidha ni mawaidha ya kuagana na wewe. Kabla Mtume hajatoa jibu, akamwambia, utuhusie Bwana Mtume, tunaona kama kwamba hii mawaidha ni mawaidha ya mwisho, utuhusie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawahusia mambo haya. Ikiwa kama mimi na wewe tunataka tuwe wa musulman bien réputé, muislam na société, tufate mashauri ya Bwana Mtume Muhammad, tufate mashauri ya Bwana Mtume Muhammad kama vile maswahaba walimwambia Mtume utuhusie, Mtume akawahusia na akawatahadharisha. Tutafika hiyo nafasi. Mtume akamwambia, qala usikum bittaqwa Allahi was-sam'i wa ta'a. Mimi nawahusia mambo matatu, nawahusia mambo matatu, quel que soit yule ambaye atakayewahusia baada yangu akawa tabu hali la sociale yake haikorresponde na nyinyi, lazima musikie. Usikum bitaqwa Allah. Jambo la kwanza nawahusia mumuogope Allah. Usia ambaye Nabii Hud alitoa, watu wamuogope Allah. Usia ambaye Nabii Saleh alitoa, watu wamuogope Allah. Mtume akaa kutuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ule usia ambaye Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ule usia wa kumwogopa Mungu, mbele ya kusema chunguza kwanza, eske hapa nataka kusema namuogopa Mungu au hapana? Ule usia ambaye Allah anatuweka katika Cour des comptes, anatuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin. Kila mmoja awe na ndani ya Cour des comptes, Aanze kujikonte mwenyewe kabla ya wewe kujifikiria kipi ambayo unakitanguliza. Lazima umuogope Allah. Mtume Muhammad akawaambia umma wake, usikum bitaqwallah, na wasia mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, wasam'i, na muwe wasikivu, wa taa, na muwe watu ambao wenye kutii. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad ambaye katuhusia mimi na wewe. Kisha akawaambia masahaba wake, wa in ta'ammara alaikum abdun, hata ikiwa yule mtawala wenu ambaye mwenye kuwatawala akawa ni mtumwa, lakini kama atawaamrisha mumtii Allah na muwe wasikivu na muwe na taa, ni lazima kufanya yale maneno. Leo umma wa Nabii Muhammad tunakuwa confondi, si Waislamu tunakuwa confondi, musulman anakuwa gisi iko Muislamu anakwambia nani ule, sitasikia ule ule, hapana. Hapana, wewe sikia, ni maneno ya Mungu na Mtume Muhammad. Alitoka wapi au anaendaka wapi? Hapana. Walikuli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat ainama takunu yati bikumullahu jamia. Quelle que soit position yako ambayo uko nayo, quelle que soit position yako yenye uko nayo, lakini tushindanieni katika mambo ya kheri, tushindaniane katika mambo ya kheri. Position yako baki, sababu hivi tuko hapa watu wengine, kama utasikia kama Ulaya kuna match, unaona mtu anawasha TV hata la, lakini sababu ya interet supreme ya Uislamu, interet supreme ya Uislamu, wa in ta'amara alaykum abdun, hata mwenye kuamrisha akawa ni mtumwa, lazima kumtii. Lakini leo umma wa Nabii Muhammad sivyo. Yeye ni nani? Anatoka wapi? Ana nini? Alishafanya nini? Hapana, tumuogope Allah. Manabii waliwahusia watu, ala tattakun, hivi je, hamuogope? Hamuogope Allah? Ndiyo Mtume Muhammad kaambia ile confusion itakuja, kaambia fa innahu man yaishu minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, yoyote yule ambaye atakayeishi baada yangu ataona confusion nyingi sana katika umma wangu. Na ndio leo umma wa Nabii Muhammad tuko naona maconfusion. Turudishe watu kunako mstari, hasa sisi wenye kuhubiri. Sisi wenye kuhubiri, atamuruna nasa bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Tunaamrisha watu watende wema, wamuogope Allah, lakini utaenda kukuta sisi wenyewe tunakuwa ndani ya matope. Tumuogope Allah. Allah anatuambia tilka darul akhirati naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ard wala fasada wala aqibatu lilmuttaqin. Hiyo nyumba ya akhera Mwenyezi Mungu hakuiwekea kwa wale watu ambao wenye kujinyanyua, watu ambao wasiopenda kujishusha kwa ajili yake Allah na kufanya uharibifu baada ya uharibifu. Mwisho mwema ni kwa wale ambao wenye kumwogopa Allah. Yoyote yule ambaye mwenye kutaka mwisho mwema duniani na akhera amuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Bwana Mtume Muhammad anatuambia yoyote yule ambaye atakayekuja nyuma yangu ataishi, atayaona mambo mengi zaidi tofauti na Uislamu. Na ndio leo tunakuwa kuvivile hivyo, Muislamu anampita ndugu yake Muislamu bila hata kumsalimia. Na mimi ule haiko grupe yako, grupe gani? Grupe, jina ya grupe yako ni grupe gani? Tizama kwanza wewe mwenyewe. Sisi tuko hapa, si wote tunaombeana dua. Allahumma fil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum. Yule ambaye unamchukiaka haiko miongoni mwa Waislamu. Yule muona anasema wallahi mimi sitasikilizana naye mpaka kiyama. Siku nakufa anakupelekea na zawadi kaburini. Allah umsamee, wasamee Waislamu wanaume na wanawake, wazima na wale ambaye. Sasa kuapia nini? Mimi sitasikilizana huyu mpaka kiyama. La ilaha illa, unajichosha bure, unajichosha bure. Tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ukanichukia mimi au mimi nikakuchukia wewe, tutaombeana dua tu. Tutaombe, utaki usipotaka utaniombea dua.
Nitaki nisipotaka nitakuombea dua. Tuache distraction. Hivi ilishakuwa katika midevu. Wangapi ambaye tulikuwa na swali hapa? Tulikuwa na swali nao hapa. Wako wapi leo? Fatazawwadu fa inna khaira zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Provision nzuri ambaye mtu atajivunia nayo ya kwenda leo akhera ni ucha Mungu. Ni ucha Mungu. Lakini leo hatuko huko. Sayyidina Umar ibn Khattab anatuambia la Islam bila jamaa, hakuna Uislamu bila kitu kimoja. Hakutakuwa Islam ndani ya mji wa Goma, ndani ya Kongo, ndani ya ulimwengu mzima kama hatuko kitu kimoja, hatuko ini. Hii si maneno ya Rajab, ni maneno ya Umar ibn Khattab ambaye Mtume anatuambia alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin yatuna min ba'di. Umar ibn Khattab anatuambia hakuna Uislamu bila unité, bila kufungamana kifaa kimoja, wala jamaa bila amiri. Hakutakuwa hiyo unité bila kiongozi. Hapa mna mashifa wangapi hapa? Bo sasa wote hapa, Sheikh Abdullah pale, Sheikh Hassan pale hapa. Mwingine sasa tutahubiri hapa, tusimame hapa tuanze kuhubiri, kila mmoja aanze kuhubiri ya kwake. Nani ambaye watamsikia na nani ambaye hawatamsikia? Wala jamaa bila amir. Hakutakuwa ile unité ya Uislamu bila responsable, répondant wa Uislamu. Lazima kuwe répondant. Hata nyumbani kwako ukawa tu wanaume wawili ndani ya nyumba, ile nyumba haiko tena. Sisi wote hapa kila mmoja anasema kama mimi naona wewe unakuwa, tunakuwa wanaume wawili, unaanza kumkaribia mke wako, tunakuwa wanaume wawili eh? Juu ya nini? Asaidie place wewe ujikute pa nafasi yako. Kwa hiyo umma wa Nabii Muhammad, la jamaa bila amir, hakuna umoja wa Uislamu mpaka kuwe kwanza répondant wa Uislamu ambaye wakauliza sababu ya Uislamu wajue kuwa wanamuuliza mtu fulani. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, kila kitu kina muda wake. Wala amir illa bitaa, na hakuna chef sans obéissance envers lui. Kama wewe humrespecte chef, wewe basi hakutakuwa unité, na kama hakuna unité hakuna Uislamu. Sasa wewe utakuwa responsable ya kusema kuwa mimi ndio cause ya Uislamu ukosekane katika nchi, mimi ndio cause Uislamu ukosekane katika Goma, mimi ndio cause Uislamu uvurugike. Lazima turudi, ndugu zangu Waislamu. Mungu alishatupa mambo mengi zaidi, mambo mengi anatutea Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatuhubiri Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo mengi zaidi, lakini mimi na wewe hatujue. Ndiyo Bwana Mtume wetu Muhammad anatuambia mwenyewe ataishi ataona mambo mengi zaidi. Aqulu qawli hadha wastaghfiru li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal barur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah liman jahada bihi wa kafara, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Baada ya kumshukuru Allah na kustaka ziada za rehema na amani zimwendee bwana wetu Mtume wetu Muhammad. Ibadullah, enyi waja wake Allah, Mungu anatuhusia, na kama Mungu anatuhusia sababu anatupenda. Allah kutuhusia ni sababu mtu anataka kukosea mtu, kama mimi nakupenda nitakukosea, na kama sikutaka hata nikuone huko mbele sitakukosea. Sasa leo mimi na wewe makosea inakuwa kama vile inakuwa tuna créer sasa fissure entre mimi na wewe. La sababu wakati sisi tunafika Goma tulianza kuzika hapa kuitisha, ndio kwenye sisi tulianza kuzikia watu, na kama watu walikwenda wanaume watoka Manyema au kama walikufa kama ni 10 au 20, 30, Wallahi niliosha umwe 19 au 20 kwa mikono yangu. Sasa wakati nilikuwa nawaosha, nilikuwa nawaza nini? Kuwa kadiri vile niko nawaosha ndio Mungu ataniongezea umri wa kuishi. Hata Mungu leo akupe ingine miaka 50 mfano wa leo. Eti utakuwa na hiyo nguvu ambayo ulikuwa nayo mwili sengata ya mbele. Tumuogope Allah. Tusikie maneno ya Mungu na Mtume Muhammad. Ikisha ikajaa, tukaenda kusema. Hali tulikuwa nazika kusepe hapa kuitisha, unajua ilikuwa ni mbao, kisha kutia ndani ya mbao wanatia tena na majuu juu ya mbao, sababu udongo usitingizike. Na udongo wa kurudia ndani ya ile kaburi ilikuwa ni magravie ndio mumbao ikajaa. Tukaenda kusepe sepe ikajaa, tukaja tunakuja hapa ku supermarket kunajaa. Leo watu wa Mungu wakasema hapana, hivi corona inakuja, tuache tuuze fasi nyingine, sababu Waislamu watakufa sana. Tukaenda hapa ku parlement d'enfants. Haji Sefu akasema mnatutakia siku kufa, mama zetu na kuanze kufa mbele tuanze kuwazika. Hapana sisi. Alisema ile maneno. Leo pale kumakao kwenye yule ambaye alikuwa anakaa Rajabu pumzi kwa pumzi kwenda kuhesabu ni 545. Hiyo fasi 545 kwenye ule ambaye alikuwa pembeni yangu yupo fasi yake nimero ambaye hakuna chef de quartier, chef d'avenue, ubengaba na kule ni amali zako, wala aqibatu lil muttaqin, mwisho mwema ni kwa wale ambao wenye kuogopa. Sasa pale sasa ndio inaomba ucha Mungu. Waja wake Allah kwa kumalizia, man arada al-izz fi dini wa dunya wal baraka fi rizqi wal amal fa alayhi bitaqwa Allah. Makomba yote ambayo mko naona fulani hafai, fulani ndo anafaa, c'est pour les intérêts mondains, ce n'est pas pour l'islam. Uislamu nilimwambia siku moja aliwa watu tunashuka, mwambia ajua unatukaribisha hapa tuwe tuswali Mungu sana huku juu tutabeba fasi yote. Anakumbuka ile maneno. Sasa leo alikuwa anasema hapana, hii itakuwa biro yake. Sasa kuko na biro tena, wakati tunajaaka na biro vitu vyote iko njo dini. Dini mashekhe wafungue madrasa. Leo tuko na wanafunzi wangapi hapa? Yule ambaye atakayejigamba sasa kuwa mimi shekhe nimekuja kufundisha mtu anasimama sawa sawa hapa kwa nani? Hapana, ya Sheikh Salim walikwenda, Mwenyezi Mungu awarehemu, walitoa akili yao kuwapa watu. Leo kama leo tuna mahufadhi wa Qur'an, ni shida tunawahifadhisha watoto. Ende sortisa indien ndio kutoka kule na kuja hapa, ndio sisi tuna mahafidhu hapa. Nani wewe Sheikh wa Goma, nani ambaye alishamuhifadhisha mtoto kuwa huyu atasimama kuwa huyu ndio matunda ya Rajabu tangu kufika Goma anamuhifadhisha Qur'an? Nani? Si wote hapa tunafia ni habari ya bashishi ya dunia, hatufia akhera. Yeyote ule ambaye mwenye kutafuta matukufu ya dunia na akhera, yeyote ule ambaye mwenye kutafuta pesa au kazi, ni kwake kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kama tutamuogopa Allah, wallahi maisha yetu yatakuwa mazuri. Tunakwenda katika Suratul A'raf kwa kumalizia hotuba yetu. Allah anatuambia nini? Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakati minas samai wal ardi walakin kadhabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Allah anatuambia laiti watu wa miji wangelimwamini Allah na kumwogopa, ukweli wa kumwogopa, la fatahna alaihim barakati minas samai wal ard, Mwenyezi Mungu angeliwashushia baraka kutoka mawinguni hadi hapa ardhini. C'est très honteux. Ilikuwa hapo zamani watu ambao walikuwa na wakati wazee wa Kigali vijana hapa, wanani ambao walikuwa wanatigiza Goma? Waislamu kwa pesa.
Waislamu kwa pesa. Lakini leo hakuna. Tunakuwa na pesa ya kuuza tu karanga, bana fulani ule anajenga nyumba yake alhamdulillah. Lakini ukaenda kumhesabu ana mashida kupitia hata umri wake. Lakini zamani wanani ambao walikuwa na pesa? Waislamu. Sababu tunakosa uchamungu na imani. Mungu anatufilisisha. Mungu anatufilisisha. Tuwe na imani na uchamungu, ndio tutapata benediction kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana mmoja alikuja kwa rafiki yake akamwambia, ausini rafiki yangu niusie. Ni kama vile mimi na wewe nakuja kwa hali fulani au kwa kijana fulani na kuambia uniusie, au wewe uniambie Rajab uniusie. Yule jamaa akamwambia rafiki yake, usika bitaqwallahi wal ihsan, mimi nakuhusia umuogope Mungu na kufanya wema. Umuogope Mungu na kufanya wema. Fa inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, sababu Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wale ambaye wenye kumuogopa na wale wafanya wema. Kamata sasa conclusion ya kutuba yangu ni maneno haya, tumuogope Mungu na tuwe wema. Wema ndio utasababisha tumodifie yale ambayo tulikuwa tukifanya mabaya juzi na jana, na ndio tutaishi na watu vizuri. Kama wewe unakwenda kinyume na yale ambayo uliharibisha, fanya mazuri. Yale mazuri ndio itakusababisha wewe uwe mtu mwema, na ikiwa ukawa mtu mwema utakuwa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mungu anatuambia inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wale ambao wenye kumuogopa na wale ambaye wenye kufanya wema. Kwa hiyo tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuogope Allah kama vile wakati wa Umar bin Khattab kulikuwa ukame katika nchi ya Madina ya farini, sasa ya maziwa. Sasa mama mmoja ndio alibakia na depo ya maziwa na akawa sehemu ngano sehemu maziwa sehemu. Sasa mama yule akasema hapana, akamwambia mtoto wake mwanamke, akamwambia unaonaje tuchange sehemu ya maziwa na farini kidogo ili tupate faida. Mtoto wake akamwambia kiongozi wa Uislamu atatuona. Kiongozi wa Uislamu atatuona. Akamwambia yeye Umar yuko mbali na sisi tuko mbali, atatuona namna gani? Akasema ikiwa kama Umari hakutuona, lakini mkubwa wa Umari, mkubwa wa wakubwa wa Umari atatuona. Fadhalika takwa. Avaya wewe kufanya kitu lazima kwanza ujifikirie, naenda wapi na natoka wapi, na kule kwenye niko naenda na kwenda na furushi gani. Wa sallu ala man sallallahu alayhi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.